Unastahili, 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 unastahili Yesu, unastahili, hakuna kama wewe, unastahili wewe Yesu, unastahili, ni nani kama wewe? Unastahili wewe Yesu, unastahili, pokea sifa zote, unastahili Yesu, unastahili, umetutoa mbali, unastahili wewe Yesu, unastahili, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, unastahili wewe, unastahili, unastahili wewe, Mungu mwenye nguvu, haleluya, Yesu, unastahili, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, Yesu, unastahili. Inua mikono tumwambie Baba, unastahili kuabudiwa. Inua sauti yako, tupaza sauti yako, mwambie Baba, unastahili kuabudiwa. Ah. Arabababa shandarabarabarabarabosa. Uhu. Uhu. Baba, Shika mkono ya mtu mwombee kwa dakika moja katika jina la Yesu. Rakaba shanda rakaba shanda rakaba. I nullify all the plans of the enemy. I cancel all the plan of the enemy against your life in the mighty name of Jesus Christ. And I declare victory over your life. I declare victory. Kapula shanda kabaruzia. Bakaseria bakashenda rebakanto kopolozia. Rika baba babozanda raba bababozai. Makataria bakusha na bazanda. Pakasekete peke seketeria. Ribabusha la barabazika. Ninatamka neno la Bwana juu ya maisha yako. Ninakuombea siku ya leo, neno la Bwana lisirudi bure kwa maisha yako, lipenye. I pray for you. I pray for the spirit of understanding. Receive the spirit of understanding, the spirit of revelation, the spirit of knowledge. Receive it now in the name of Jesus Christ. Harabashana. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Amen. Patie Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Unaweza pata nafasi ya kuketi. Kabla sijamleta mhubiri wetu, tunapoanza mwezi wa wazee, napenda nichukue nafasi hii kukusalimu katika jina la Yesu na kukukaribisha rasmi katika ibada zetu za mwezi wa tatu, mwezi mpya tunaanza leo, ikiwa ni Jumapili ya kwanza. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hii katika jina la Yesu. Mungu kutufikisha hapa imegharimu mkono wa Bwana katika jina la Yesu. Natumai ya kwamba tena mwezi huu tunaenda kuwa na vipindi vingi sana vya kukubariki, na naamini ya kwamba Roho Mtakatifu anaenda tumia watu wengi kuweza kukua baraka katika maisha yako. Kwa hivyo ingia nyumbani mwa Bwana ukiwa umejawa na matarajio katika jina la Yesu Kristo, sema amina. So karibu sana katika ibada yetu ya mwezi wa tatu. Tunapoanza siku ya leo, tumeanza kwa kishindo kikubwa kuanzia asubuhi na tumeendelea vizuri na ibada za moto, na tumeamini ya kwamba imetendeka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. And we are victorious. Hallelujah. We are victorious. Tunaamini Mungu ya kwamba mpango wa adui juu yetu hauwezi fanya kazi, lakini makusudi ya Mungu inaenda timia. Kwa dakika kidogo tu, I want to build your faith and I want also to declare Romans chapter 8 verses number 28. It will work for my good. Tell your neighbor, it will work for my good. Sema by fire, by force, it will work for my good. Kwa dakika kidogo, I want to talk about it will work for my good. And I want it to be a prayer in your life. Anything that the enemy will bring against you, utakuwa unasimama na kutangaza it will work for my good. Bwana asifiwe. Chochote adui atainua kukuangamiza nayo, utakuwa unasimama na kusema hii itafanya hii. Kwa Kiswahili tunasemaje? Itatendeka kwa wema wangu, ama itatendeka kwa faida yangu. Bwana asifiwe. Itatendeka kwa faida yangu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Nambari ya kwanza, geukia neighbor umwambie mpende Mungu. Unaweza weka Kiswahili and English NIV. Bwana asifiwe. Number one, Mungu anafanya kazi na kina nani? Na wale wa so kuna Mungu anakupenda na kuna wewe kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So anasema ya kwamba and we know that all things work together for good to them that love God. Not to everybody. It will not work for good kwa kila mtu. Ni vizuri kusomaga maandiko zingine ikuonyesha kwamba vitu vingine vina sideline watu wengine. Kwa sababu gani? Ziko na principle.
Nilikwambia some scriptures ziko na principles, kumaanisha kwamba kanuni ni hii, ukifanya hivi kutakuwa hivi, kuwa hivi kutaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa principle ni gani? Kanuni ni gani? Kumpenda Mungu. So it will work kwa wale ambao wametimiza that kanuni ambayo ni kumpenda Mungu. Kwa hivyo kuna nguvu sana katika kumpenda Mungu. Hapana tujivunia Mungu anakupenda. Unapaswa kuelewa upendo wa Mungu ni thabiti na ni ya siku zote kwa maisha yako. Na Mungu haombi kukupenda wala hajifunzi kukupenda. Mungu anakupenda. Kwetu sisi ndiyo tunapaswa kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Tayari yeye alishatupenda. Sasa ni majukumu yetu kumpenda. Na tunaona faida ya kumpenda Mungu ni kwamba all things will work for our good. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaona jambo la kwanza, wapendwa, tumpende Mungu. Juzi nimepata wimbo mpya kusema ya kwamba ninakupenda Yesu, I love you Lord. Hiyo wimbo imekuwa tu na nguvu kwa moyo wangu, nikisimama tu nasikia ni hivyo. That was my spirit. Hiyo ni my spirit ina express love yake kwa Mungu. Yaani tu nilihisi hiyo, si mpangilio nilikuwa nao, lakini ndani from my spirit kulikuwa na hiyo nakupenda Mungu, nakupenda Mungu, nakupenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kumpenda Mungu kunasababisha vitu vifanye vitendeke kwa wema wako, ama kwa uzuri wako, ama kwa faida yako. To them who are called according to his purpose. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So neno ambalo tunachukua hapa, because I love God, it will work for my good. Andika hivyo. Because I love God, it will work. Anything that will come against my life, because I love God, it will work for my good. Bwana Yesu asifiwe. Do you know, inawezekana haya ambayo unayapitia ni wakati mwingine unakosaka kuelewa ya kwamba wakati Mungu anaruhusu adui akuje, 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 lakini Mungu amtumie kwa sababu ya manufaa yako ama kwa sababu ya faida yako. Bwana Yesu asifiwe. So andika vitu hivi. Number one, you know sickness can work for your good. Yes, sickness can work for your good. Why? The death of Jesus ilitendeka kwa wema kwa ajili yetu, kwa sababu kama hangelikufa hangelifufuka. Kwa hivyo kulikuwa na kukufa kwanza ndio kukuwe na kufufuka. Kwa hivyo lazima wale walio walimsukuma afe na kumfanyia hayo yote walikuwa wanajua wanamaliza kabisa, lakini kenye walimfanyia ilitendeka kwa ajili ya wema wetu sisi. Na ni vizuri tujifunze ya kwamba sio yote yatakuja kutuangamiza. Mambo mengine tunapaswa kuyabadilisha na tuwatangazie, mmekuja kupigana na mimi, lakini mtanifanyia kazi kwa jina la Yesu. Mtasimama upande wangu kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu sio ninaomba sana, si kwa sababu nafunga sana, si kwa sababu ya nini, ni kwa sababu ninampenda Mungu na chochote lazima kitanitendekea kwa wema katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu, sema kuanzia leo, kwa ajili ya kumpenda Bwana itatendeka kwa wema, itanitendekea kwa wema, itanitendekea kwa wema. Mabaya yote yatakayoinuliwa kinyume na maisha yangu yatatendeka kwa wema, yatanitendekea kwa wema. Kakarabashanda katalima bukushala riakanda kasika tilaburia malabara saka. Ninaanza kutangaza kuanzia leo, kilichotumwa kikuangamize kitendeke kwa wema kwa ajili yako, kitendeke kwa faida yako, Amepanga kukuangamiza nayo, natangaza itendeke kwa ajili ya faida yako. Vita hivi vikufaidi, vita unavyopigana vikufaidi, penye wanafanya bidii wa kuweke chini, ikufaidi wewe, ikufaidi wewe, ikufaidi wewe, ikufaidi wewe, ikufaidi wewe. Let it work for your good. Let it work for your good. Let it work for your good. Inua mikono yako mwambie Bwana ni asante because it's working for my good. Akatalababashikarabarudia Lekatalibabosakataraba Shandoria bakontalibaboko salabaria. Oh! Nakuabudu Bwana wa mabwana, nakuabudu Bwana wa mabwana, nakuabudu wewe ni Bwana wa mabwana, nakuabudu wewe ni Bwana wa mabwana, nakuinua, nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana, nakuinua, nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana, nakusujudu, nakusujudu, wewe ni Bwana wa mabwana, nakusujudu, nakusujudu, wewe ni Bwana wa mabwana, nakusujudu, nakusujudu, wewe ni Bwana wa mabwana, nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana, ninakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana, nakuinua, nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana, nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana, nakusujudu, nakusujudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Exodus chapter 1 verses number 10. Exodus chapter 1 verses number 10. Verses number 8 inasema, eventually a new king came to power in Egypt who knew nothing about Joseph or what he had done. Kukainuka mfalme mpya ambaye hakumjua Yusufu na pia hakujua mambo ambayo Yusufu aliyafanya. Tunajua kile ambacho Yusufu alifanya kule ni kwamba kwa ajili yake Mungu alibariki ile nyumba na pia alitafsiri ndoto ya mfalme akaokoa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kukakuja mfalme asiyejua ile historia. Na kuombea katika jina la Yesu, matendo yako isikufe kwa jina la Yesu. Matendo yako isizikwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unapaswa kujiombea mema unayotendea watu. Tuko na maspirit ya kuua na kuzima na kuharibu vitu ambavyo umetenda mzuri. Kuna watu umefanyia watu mazuri, lakini hakuna mtu anakumbuka, inasahaulika. Hapana, ichukulie hivyo. Omba kinyume na hiyo roho, utangaze kwa jina la Yesu, roho ya kufutilia mbali matendo yangu yasikumbukwe, ninaiangamiza kwa jina la Yesu. Maana kile ambacho kiliokoa Mordekai na Wayahudi ni mtu alikumbuka, ni mtu alikumbuka. Maana matendo ya Mordekai iliandikwa.
Ilikumbukwa, ilikuwako, watu walikumbuka, mfalme alikumbuka, na mfalme kwa ajili alikumbuka, akatumia hiyo kukomboa Mordekai. Leo ninakuombea katika jina la Yesu. Ni watu wengi umewafanyia mema, isisahaulike katika jina la Yesu. Ni watu wengi umesaidia, isisahaulike katika jina la Yesu. Hata kuna watu walikufanyia kitendo kibaya, ukasimama ukasema, yaani hata hawezi kumbuka mazuri ambayo nilimfanyia. Ninaomba mazuri yako yasisahaulike. Ninaomba mazuri yako yasisahaulike. Ninaomba chochote unawaisaidia mtu, hiyo matendo isikufe na maroho ya kuua isifanikiwe. Huyo mfalme hakujua historia ya Yusufu na hakujua mambo ambayo Yusufu alifanya. Mstari wa 9, he said to his people, look at the people of Israel now outnumber us and are stronger than we are. We must make a plan to keep them from growing out. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Every evil plan ya kunizuilia kuongezeka, kila mpango mbaya unaopangwa, uliopangwa, utakaopangwa kinyume na mimi, it will work for my good. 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 It will work for your good. Nataka usimame juu uambie watu wa 10, it will work for your good. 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 Their evil plan, it will work for your good. It will work for your good. Itatendeka kwa faida yako. Itatendeka kwa faida yako. Itatendeka kwa faida yako. Itatendeka kwa faida yako. Mipangilio na kitu yote mbaya inayopangwa kinyume na wewe, it will work for your good. It will work for the good of your family. It will work for the good of your business. It will work for the good of your life. It will work for the good of your ministry. Hey! Hallelujah! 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 Inua mkono juu, sema, I declare today, any evil plan against my life, because I love God, it will work for my good. It will work for the good of my business. It will work for the good of my health. It will work for the good of my family. It will work for the good of winners. Hallelujah! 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 Let it work for your good. Let it work for your good. Let it work for your good. Hallelujah! Paulo anasema wanatoa na wakitoa ndio tunaishi, wanatunyang'anya, wakitunyang'anya ndio tunakuwa nayo, wanatumaliza ndio tunaongezeka. Ninaachilia hiyo upako kwa maisha yako, ninaachilia hiyo upako kwa maisha yako, because you love God, because you love God, because you love God, because you love God. Anything that your enemy will plan against you, it will work for your good. It will work for your good. It will work for your good. It will. Hallelujah. Maandiko inasema ya kwamba wakafanya tufanye mpango wa kuweza kuwaangamiza. We must make a plan to keep them from growing even more. Tell your neighbor, I will grow more. If we don't, and if war breaks out, they will join our enemies and fight against us. Then they Hallelujah. Tell your neighbor, you will escape. Ah, turn to your neighbor and tell him, neighbor, you will escape their plans in the mighty name of Jesus. You will escape their trap in the name of Jesus. Lift your hands up and shout, I will escape. I will escape. I will escape. Hey! Bwana asifiwe. Bible inasema, ili nisichukue muda ya kuhubiri, Bible inasema wakawawekea wasimamizi juu yao wawafanyishe kazi na kuwatesa. Wakawatesa, wakawachapa, wakafanyia wao mabaya, ili wasifanye nini? Ili wasiongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bible inasema it worked for their good. Because Bible inasema the more, you tell your neighbor, mwambie the more waliwafanyisha kazi na kuwatesa, ndio muscles zao ziliongezeka, ndio waliongezeka nguvu. So kenye adui alikuwa anawafanyia kiliwatendekea kwa wema, hakikuwatendekea kwa mabaya. Geukia jirani, mwambie habari ndio hii. Ambia neighbor, habari ndio hii. Kenye wanakufanyia wakifikiria watakupeleka chini, na kuambia wakati wa kuenda juu, ndio utaenda juu, ndio utaenda juu, ndio utaenda juu. Wanaofikiria wanafanya kenye wanafanya wakumalize nguvu, ndio unaongezeka nguvu. Tell your neighbor, ndio unaongezeka nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeyote mahali popote anaenda kwa uganga, anaenda kwa uchawi, anafanya mambo yake akifikiria atamaliza Winners, ndio tunaongezeka, ndio tunaongezeka, ndio tunaongezeka kwa jina la Yesu. The more mipango mibaya ni mingi, ndio tunaongezeka mingi. The more wanainuka wengi, ndio tunaongezeka wengi. Sema tunaongezeka, sema tunaongezeka. Tell your neighbor, it's working for our good. It's working for our good. It's working for our good. Ambia watu 10, ambia watu 10, it's working for our good. It's working for our good. It's working for the good of Winners Family. It's working for our good. It's working for our good. Yakatalaba shebaba. Hallelujah. Hallelujah. The more waliwafanyisha kazi waishiwe na nguvu, ndio waliongezeka. Unajua, waliwafanyisha kazi wanaume, ndio jioni wakiweka kwa nyumba wakiwa wamefanya nini? Wamechoka. Sasa kabla ya kuwafanyisha kazi walikuwa wanazaaga moja moja, sema moja moja. Walipoamua sasa kuwachokesha, sema hasira ya uchovu, walikuwa wanatoa twins. Sasa ndio walizaa twins. Hata wale wenye twins hayuko kwa damu yao, ilibidi watoe twins because it was working for their good. You know, when it starts to work for your good, hata kitu kingine itaanza kukutendekea yuko kwenu. Haleluya, haleluya. Huyu mwenye anafanya bidii akifikiria ni wewe anatesa, sio kutesa, anatesa wewe. Au uongo, sio kutesa, anatesa wewe. Huyu mwenye anafanya bidii sijui akufanyie nini kwa biashara, sijui akufanyie nini, ni uongo, anajidanganya because it will work for your good. Tell your neighbor, it will work for my good. Ah, changamka, ambia mtu, it will work for my good. Their evil plan, sema their evil plan will work for my good. Hey! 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 Hallelujah! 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 Amen. Ukiwa umesimama hivyo, nataka tumlete mhubiri na.
Ni necktie, sijui ni tie, sijui ni atatuelezea vile inaitwa, maana mimi sijawahi vaa kama hiyo na hamjawahi niona nikivaa. Hii ni style mpya. Geukia mwenzako mwambie ni style mpya. Geukia mwenzako mwambie wahubiri wa Winners wana mambo, wana sawa. Bwana asifiwe. So nataka tukaribishiwe huyu mhubiri hapa mbele aweze kutuletea Injili. Anaitwa Mr. Martin Okoth. Karibu sana Brother Martin, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Basi mnaweza chukua nafasi ya kuketi. Tunapoingia mwezi wa wazee, mwezi wa baraka, nashukuru dada yetu kwa kutupa hii nafasi ili tuweze kubariki wenzetu kupitia wazee. Bwana asifiwe. Basi ni furaha kubwa sana kusimama mbele yenu hapa, namshukuru Mungu, silichukulii kawaida, bali nazidi kumshukuru na kusema ni asante. Bwana asifiwe. Basi tunaingia katika neno bila kupoteza wakati kwa ajili ya muda. Leo nitawatia moyo nikiwaambia oil matters. Salamia mwenzako ukimwambia oil matters. The oil matters. The oil matters. The oil matters. Tunaenda katika kitabu cha Mathayo 25. Bwana asifiwe. Kwa Biblia yako Mathayo 25 kuanzia mwanzo. Hii inaongea kuhusu wale wanawali wa 10. Bwana asifiwe. Wa 10 walikuwa busara, watano walikuwa busara na watano pia walikuwa na upumbavu. Bwana asifiwe. Na hiyo upumbavu ilitokana kwa sababu walipungukiwa. Bwana asifiwe. Si ati walikuwa wamefanya makosa, si ati walikuwa wamekosea mtu, walipungukiwa na nini? Walipungukiwa na mafuta. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ambao umepakwa mafuta, je, unajielezea kama huyu mafuta unatembea kwa mafuta ama mafuta imekupungua ama wewe umetoka nje ya mafuta? Bwana asifiwe. Inafaa ujiulize hiyo swali saa ile unapakwa mafuta. Je, unatembea katika hiyo mafuta ama mafuta ilishapungua kwako? Bwana asifiwe. Hiyo ni changamoto nawapea kama waumini. Bwana asifiwe. Basi tutasoma. Kusoma kwa Kiingereza. At that time the kingdom of heaven will be like the 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom. Bwana asifiwe. Uliona walijitokeza bridegrooms kwenda kukutana nao hao wanawali. Bwana asifiwe. And then verse 2 it says, 5 of them were foolish and 5 were wise. Verse 3, the foolish ones took their lamps but did not take any oil with them. Fourth one, the wise, however, took oil in jars along with their lamps. The bridegroom comes was a long time in coming, and they all become lazy and fall asleep. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kulingana na wakati walikuwa wanamngojea bwana harusi, hawakuwa wamejipanga. Bwana asifiwe. Labda walijua atachukua muda mfupi kufika. Bwana asifiwe. Lakini kulingana na bwana harusi alichukua muda kukuja. Bwana asifiwe. Sasa ile wakati walikuwa wanamngojea walienda wakalala. Bwana asifiwe. Na vile walienda wakalala wakati taa zao zikiwaka. Bwana asifiwe. Vile wacha taa ikiwaka, taa iliwaka hadi mafuta ikafanya nini? Ikaisha. Na vile mafuta iliisha, ndio bwana harusi akafika. Bwana asifiwe. Basi vile taa zao ziliisha mafuta, watafuta jinsi ya kuhakikisha taa. Unajua taa ndio mwangaza. Bwana asifiwe. Hakuna vile utatembea bila mwangaza, hakuna vile utafanya kitu kwa giza. Bwana asifiwe. Walijaribu kutafuta jinsi watahakikisha taa zao ili wamlaki bwana harusi, lakini walishindwa. Bwana asifiwe. Basi wakaenda kwa wale watano waliokuwa busara kuwauliza, tutafanyaje taa zetu tuwake? Si mtusaidie mafuta yenu mlio nayo mmeweka hapa kando. Bwana asifiwe. Wale kwa uzuri wako wajibu kwa baba, walituambia haitoshi, kwa maana zile tulio nazo haitoshi, tutachukua yenye tuko naye tujaze hii mafuta ili tumlaki bwana harusi. Nyinyi kitu mnaweza fanya, mnaweza enda wapi? Dukani mkatafute nini? Mafuta. Bwana asifiwe. Saa zile waliondoka kwenda kutafuta mafuta, ndio bwana harusi aliingia na akafanya nini? Akafunga milango. Bwana asifiwe. Wale waliporudi na mafuta kuweka kwa taa, kubisha milango, wakaambiwa nyinyi siwajui, mmechelewa, basi lakini muendelee kuomba. Bwana asifiwe.
Basi wewe kama wewe ambaye umekuwa ukiomba sana na siku ya maombi yako ilifika, na kuliko wewe kujiandaa ulilala. Bwana asifiwe. Yesu akakuja akakuta wewe umelala. Bwana asifiwe. Utachukua hatua gani? Hiyo ndio changamoto inafaa ujiulize kama Mkristo. Kuna wale walichukua hatua ya kuongea vibaya. Bwana asifiwe. Kuna wale walichukua hatua ya kunena kinyume na mafuta waliopakwa. Bwana asifiwe. Kuna wale walichukua hatua hata ya kutoka kanisani. Bwana asifiwe. Na si ati walikosea, ni kulala tu walilala, kisha muda ikawapita. Bwana asifiwe. Sasa lakini Yesu akawajibu, ni nyinyi endeleeni kuomba. Bwana asifiwe. Na wakati ngapi hapo umekuja kwake akakosa kukujibu jinsi ulivyokuwa unahitaji, badala yake akakwambia endelea kwa kuomba. Bwana asifiwe. Badala yake kwa kuomba ulikasirika na kurusha mikono juu. Ah, huyu baba yetu hawezi kunisaidia. Huyu baba yetu hata anisikia hata nikimwambia chenye napitia. Bwana asifiwe. Wewe ambao unanena kinyume na mafuta hivyo, unajua mafuta yako itakugeuka. Bwana asifiwe. Na hiyo mafuta itakugeuka na itakufanyia kitu ambayo itakufaidi katika maisha yako. Utaona maisha yako ikidhoofika, utaona wokovu yako ikididimia. Ni kwa nini? Unanena kinyume na ile mafuta ulipaka. Bwana asifiwe. Na hata mtumishi atashindwa kukusaidia kwa vile wewe umeshatoka kinyume na ile mafuta. Wale wakubavu walipoenda kumngoja Bwana walikaa sana, lakini walichoka na kumngoja, ndio maana walilala. Hiyo kulala ndio walienda kinyume na mafuta. Bwana asifiwe. Haingestahili walale, ingestahili wakae macho. Wangekaa macho wangejua mafuta yetu imeisha, tutafuteni mapema. Lakini kwa vile hao walienda kinyume na mafuta, mafuta nayo ikawawacha. Bwana asifiwe. Wangapi wameshajikuta wamewachwa na mafuta wakashindwa waanzie wapi? Bwana asifiwe. Wewe unakimbiliaga wapi ukiwa umewachwa na mafuta? Bwana asifiwe. Ni wakati mzuri na wapa nguvu ya kuendelea na wokovu yako. Wakati umewachwa na mafuta kama hiyo, usiwahi nung'unika. Bwana asifiwe. Ni mzuri kuenda kwa maombi, ni mzuri kuja hata kwa mtumishi, mwambie Baba, penye nimefikia mimi naona sielekei kwa njia inayofaa. Bwana asifiwe. Kuna kitu hivi na hivi imenitendekea. Nadhani baba yetu wa kiroho atakutia nguvu na atakuonyesha jinsi ya kuendelea. Bwana asifiwe. So nawatia nguvu kama waumini, usikuwe mtu wa kuvunjika moyo, usikuwe mtu wa kunena kinyume na mafuta. Bwana asifiwe. Usikuwe mtu wa kunena bila kufikiria, usikuwe mtu wa kunena tu kwa vile wengine wananena. Bwana asifiwe. Simama katika mafuta yako na utaona miujiza wa Mungu ukitendeka katika maisha yako. Basi tena katika kitabu kingine kitatutia nguvu ili tuweze kujengeka kiroho. Bwana asifiwe. Tena kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of Apostles chapter 10 verses 38. Bwana asifiwe. Acts of the Apostles chapter 10 verses 38. Neno linasema how God anointed Jesus of Nazareth with his Holy Spirit and power, and how he went around doing good and healing all who were under the power of the devil. Bwana asifiwe. Because God was with him. Bwana asifiwe. Naona Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipopakwa mafuta alitembea katika hiyo anointing. Bwana asifiwe. Hakuna wakati Yesu alitoka nje ya anointing. Na jinsi alitembea katika hii anointing, aliendelea kufanya mambo makubwa kwa wale ambao wamefungwa na nguvu ya giza, wale ambao walifungwa na nguvu ya shetani. Yesu alizidi kuwafungua. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa amesimama katika pengo ya anointing. Wewe ambao umepakwa mafuta, je, unajua nguvu ya anointing yako? Bwana asifiwe. Ni wapi umeenda ukaona kweli anointing inafanya kazi katika maisha yako? Bwana asifiwe. Inafaa mahali pote umeingia, inafaa uone anointing yako ikifanya kazi. Anointing yako inafaa ikufungulie malango ambayo zimefungwa. Anointing yako inafaa kukuonyesha njia ambayo unafaa kupita na njia ambayo hufai kupita. Bwana asifiwe. Usikuwe tu ule Mkristo anatembea tu, mimi sijali, maisha ni yangu. Bwana asifiwe. Mimi sijali, mimi najua chochote. Mimi sijali, wataniambia nini? Hapana. Nafaa uongozwe chini ya anointing. Bwana asifiwe. Ile upako iliyo ndani yako ndio inafaa ionekane. Naona Yesu alipokuwa akitembea, yeye hakuonekana, ni ile upako ilifanya kazi katika maisha yake. Bwana asifiwe. Ndio maana nawatia nguvu uendelee kusimama katika hiyo upako. Tukiangalia katika historia ya Israeli, kulikuwa na wafalme wawili. Kulikuwa na Sauli na tulikuwa na Daudi. Bwana asifiwe. Na wote walitiwa mafuta. Bwana asifiwe. Wote walitiwa mafuta na Samueli. Lakini mmoja alitoka nje ya mafuta, huyo ni Sauli. Na ilikuwa ni vita kubwa sana kwa kuelewa ametoka kwa mafuta. Bwana asifiwe. Na alipambana sana na Daudi. Kwa ajili aliona Daudi amesimama katika pengo ambayo aliwekwa. Bwana asifiwe. Daudi yenyewe alipakwa mafuta mara ngapi? Tatu.
Alipakwa mafuta mbele ya ndugu zake, akapakwa mafuta mbele ya Judea na akapakwa mbele ya Waisraeli wote. Bwana asifiwe. Sasa yeye alijua upako ni nini. Bwana asifiwe. Na alijua nguvu za upako. Lakini Sauli alipomkosea Mungu hakuelewa jinsi atajirekebisha ili asiondoke nje ya upako wake. Bwana asifiwe. Si ati alifanya kitu kibaya, but alitoka tu nje. Bwana asifiwe. Kwa maana Mungu alishindwa venye atamrejesha na yeye mwenyewe hajajielewa. Bwana asifiwe. Kwa maana watia nguvu ni wewe ujielewe kwanza. Ni kwa nini wewe uko nje? Bwana asifiwe. Ni kwa nini wewe watu wananena kinyume na mambo unafanya? Bwana asifiwe. Ni kwa nini wewe watu wanakuinukia? Hiyo ndio makosa Sauli alifanya, hakurudi nyuma ajiulize swali, ni nini nimetenda? Ni kwa nini mimi watu wameniinukia? Ni kwa nini nikijaribu kufanya hili alifanywi linakataliwa? Bwana asifiwe. Basi hapo ndiyo alianguka na mafuta ikamgeuka, na ile vitu alinena kinyume na mafuta ilimfikia. Bwana asifiwe. Furthermore, unanena kinyume na mafuta, hiyo ni anga inakushika. Bwana asifiwe. Sasa mtu anaongea na hasira, utapata mtu anaongea hataki kusikia kenye anaambiwa, hiyo ni anga ilimshika. Bwana asifiwe. Na hiyo anga inafanya anajikosea yeye mwenyewe, ananena vitu kinyume na maisha yake, anajilaani yeye mwenyewe. Hiyo ni mafuta sasa ameamua kuitumia vibaya. So naomba Wakristo tujaribu kusimama katika pengo. Tunaposimamishwa hapa na baba yetu wa kiroho na hapo kuombea, kuwa mwangalifu kwa hiyo maombi anakuombea. Hii ni maombi ya upako, hii ni maombi ya kupakwa mafuta. Kuwa mwangalifu na usimame katika hiyo pengo ambayo umeombewa, ili usimame katika hilo pengo. Bwana asifiwe. Ile ninaombea ndugu zangu, msimame hapo na msaidizi na mapenzi ya Mungu. Basi tuone jinsi Daudi alinena mbele ya Mungu alipopatikana makosa. Bwana asifiwe. Hakuna mtu tasema hana makosa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Sauli alikuwa na makosa, Daudi alikuwa na makosa. Na sijiulize ni kwa nini Daudi yeye aliendelea kukaa mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Ni kwa nini Mungu alimchagua Daudi kuwa mtu baada ya moyo wangu? Ni kwa nini? Na alikuwa na makosa. Hiyo ni swali inafaa ujiulize kama Mkristo. Usione makosa ya mwenzako na usione kwa nini huyu amechukuliwa mimi nimewachwa. Bwana asifiwe. Simama katika pengo, jiulize ni kwa nini mimi nimetoka nje ya pengo na nilikuwa nimepakwa mafuta. Nilikuwa nimechaguliwa kuwa mtumishi, nilikuwa nimechaguliwa kuwa kiongozi, nilikuwa nimechaguliwa kama mfalme, lakini sasa mimi nimegeuka. Kwa nini? Inafaa unarudi nyuma tu kwa moyo wako ujiulize, Mungu wako tayari kusikiza kile ambacho unapitia. Tutaenda katika kitabu cha Zaburi. Tutaenda katika kitabu cha Zaburi ya 51. Kisha tuone Daudi jinsi alivyomfanya na Mungu akapenda mapenzi yake na Mungu akamrejesha katika utukufu. Bwana asifiwe. Zaburi 51 mstari wa 11. Bwana asifiwe. Kama umefikia hapo tuseme Bwana asifiwe. Hapo jinsi tuliona Daudi jinsi alivyonena na moyo wake na Mungu akapata kumrejesha katika utukufu, katika upako wake. Bwana asifiwe. Basi Pastor Milton tusomee kwa Kiswahili ili tupate kuelewa ni nini kinafanya tunaelekea kinyume na mafuta ambayo tuliyopaka. Bwana asifiwe. Zaburi 51 mstari wa 11. Psalms 51 as from verse 11.
Inasema hivi:
Yes.
usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
Yes. Bwana asifiwe. Aliomba ombi fupi sana. Bwana asifiwe. Hakuenda kugombana mbele za Mungu. Aliomba ombi fupi sana. Ni kwa nini aliomba ombi fupi? Alijua makosa yake. Bwana asifiwe. Alielewa amefanya kosa. Na nini kitafanya akosane na Mungu? Na nini itafanya Mungu amwache? Yeye alienda tu akaomba, usiondoe uwepo wako mbele yangu. Bwana asifiwe. Usitoe uwepo wako. Bwana asifiwe. Unajua uwepo wa Mungu unatuweka hapo. Bwana asifiwe. Ukiwa kwa giza utaona chochote. Ukiwa uelewi kinaendelea, utaelewa kinaendelea hapo ndani. Mpaka uwepo wa Mungu ikuwe na wewe ndio utaelewa kile ambacho ni. Daudi aliona uwepo wa Mungu itoke. Akasema hata unitolee silver, unitolee gold, lakini uwepo wako usitoe ndani yangu. Bwana asifiwe. Utoe chochote unaweza toa, hata kama ni ufalme utoe, lakini mimi uniache tu katika uwepo wako. Bwana asifiwe. Sasa hapo ndo Mungu alimuona kweli huyu anajitambua, anajua uwepo ni kitu cha maana katika maisha yake. Bwana asifiwe. Sisi kama Wakristo tuache kukimbizana na shughuli nyingi za kutafuta fedha, za kutafuta mali, tutafuteni uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Unapofanya chochote, tafuta kitu cha maana nini? Uwepo wa Bwana ukuwe na wewe. Bwana asifiwe. Na uombe Mungu asitoe roho yake ndani yako, kwa maana roho yake ndiyo itakuongoza. Bwana asifiwe. So Nawatia nguvu, tuendelee kuomba uwepo wa Mungu kila mahali. Ukiwa kwa changamoto aina gani, simama tu kwa uwepo wa Bwana. Nadhani Bwana atashuka na atakutoa katika huu mtego. Hiyo ni mtego ya maadui, hiyo ni mtego ya familia. Simama tu katika uwepo wa Bwana na Mungu atajitukuza kwa ajili yako. Bwana asifiwe. So nawatia nguvu, tuendelee kusimama katika uwepo wa Bwana na tutaona ushindi katika kazi zetu ambazo ametupatia kama mfalme wetu. Bwana asifiwe. Na Daudi aliomba sana, hata roho yako usitoe ndani yangu. Bwana asifiwe. Akalia na akalia sana, usitoe roho wako mtakatifu ndani yangu. Kwa maana alijua Roho Mtakatifu ndiye msaidizi kwa kila hali. Unapopitia changamoto, Roho Mtakatifu ndiye nguvu yetu. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi yetu. Bwana asifiwe. So tujiongeleshe katika kiroho na tujue uwepo wa Mungu inatusaidia kuhusu nini, na uwepo wa Mungu inatupea nguvu. Hapo nilifanya Sauli akapotea na akapotea na akaingia gizani, akaanza tafutana na wachawi, akaanza tafutana na waganga, kwa maana alisahau uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu unaacha kanisa unaanza tafuta mambo ya dunia, wewe umepotea uwepo. Bwana asifiwe. Kwa sababu unaacha mtumishi hapa na kungoja Jumanne mchana yote, wewe badala ya kuja mbele zake mwambie Baba, niko na shida hii na hii, niko na changamoto hii na hii. Wewe unachukua hatua, unapanda gari unaenda Kisii, unapata mwingine ameenda Kisumu, unapata mwingine ameenda hata Uganda, mbona anaenda mpaka Tanzania. Lakini umeacha mtumishi wa Mungu hapa, angekurejeshia uwepo wako bila kutatiza. Bwana asifiwe. Maana Daudi hakushughulika kwenda mbali, alienda tu katika uwepo wa Bwana na akasimama na Israeli na akakuwa mfalme mpaka tukaona matunda kwake, tukaona matunda kwa watoto wake, tukaona matunda hata kwa vizazi yake, mpaka wa leo tunamuita Yesu mwana wa Daudi. Bwana asifiwe. Kwa nini? Alisimama katika uwepo, na hiyo uwepo ilisimama mpaka ikamfikia Yesu. Bwana asifiwe. So naomba mmoja kati yetu jisimama na uwepo wa Mungu, na utasimama na familia yako, na familia yako itasimama, na kizazi chako kitasimama. Bora usitoke katika uwepo wa Mungu. Nawatia nguvu katika hilo jambo. Basi nasoma kitabu cha mwisho, Pastor Mary utatutia nguvu nayo. 2 Corinthians chapter 3 verse 6. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Bwana asifiwe. Tafuteni uwepo wa Mungu siku zote. Bwana asifiwe. Mungu ni mtu ako pale siku zote, anapungukiwa, halali wala asinzii. Bali sisi wanadamu ndio tunalala, sisi wanadamu ndio tunasinzia mpaka tunajisahau. Bwana asifiwe. Inawatia nguvu, Roho Mtakatifu awe msaidizi na mzidi kupigania uwepo wa Bwana. Amen.
Inasema hivi, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, bali wa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho huisha.
Amen. Bwana asifiwe. Masikia alitufanya tukue agano jipya. Bwana asifiwe. Hii agano jipya ni kupitia Roho Mtakatifu. Simama katika Roho Mtakatifu katika agano jipya. Lakini ukisoma katika andiko, andiko inaweza kukumaliza. Bwana asifiwe. Unaona mwanadamu anaweza andika vitu mingi na akulete. Bwana asifiwe. Na sasa nakuletea maandiko hizo hazikusaidii. Simama katika Roho. Bwana asifiwe. Simama katika Roho. Mtu anaweza kuandika hata wewe umevutwa kazi. Bwana asifiwe. Lakini wewe usikufe moyo umevutwa kazi. Kumbuka tulisomeshwa katika agano jipya, which is Holy Spirit. Hii inasimama na sisi nyakati zote, wakati tunapitia changamoto, wakati tunapitia hali ngumu kiasi gani, kumbuka sisi tumefanywa agano jipya. Bwana asifiwe. Agano jipya ni uwepo wa Mungu imekuja. Ndio maana Yesu alisema nitawatumia msaidizi na atakuwa anawasaidia katika hali zote mnaopitia. Bwana asifiwe. Kwa maana sisi tumefanywa agano jipya, New Testament Covenant. Bwana asifiwe. Hiyo ndio nguvu Yesu alituachia na akatuambia sisi ni agano jipya. Tutasimama katika hilo pengo tukiamini sisi ni agano jipya, hatutatingizika na andiko. Bwana asifiwe. Unajua kitambo alikuwa anatumia andiko. Bwana asifiwe. Kitambo alikuwa anatumia haraka, lakini Yesu akakuja akasema sisi ni wa agano jipya. Tusimameni katika agano jipya, atazidi kuona nguvu za Roho katika kanisa zetu, katika nyumbani, katika makazi, katika masomo ya watoto wetu. Tutazidi kuona Roho Mtakatifu akishuka na akiokoa kwa kila jambo tunaopitia, na tukimwomba katika nguvu zake anatusaidia. Basi nitasimamisha katika hapo, tumkaribishe mtumishi wa Mungu. Tutasoma kwa miguu, tumkaribishe mtumishi wa Mungu aendelee kufikia hapo. Kila mmoja soma kwa mguu. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Tumpatie Brother Martin makofi mazuri. Nasema tumpatie.
Brother Martin makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Salimia jirani yako, salimia jirani tena, mwambie karibu. Amen. Kwa dakika moja nichukue point mbili tatu, alafu tuweze kuendelea. Keti chini. Tumeongeleshwa kuhusu mafuta, sema mafuta. Na Martin ameleta somo ambalo hivi karibuni nakuja kufunza hapa ambalo ni la kukuerevusha. Niweke Kimombo na Kiswahili tafadhali, na alafu twende hivyo tu, usikuwe nasema sema. Kuna somo ambalo nataka kuja kufundisha very soon. Inauliza, je, wewe ni muumini mpumbavu? Geuka mwenzako mwambie wewe ni muumini mpumbavu. Are you a foolish believer? Hebu uliza mwenzako, kwa sababu tuko na Wakristo wapumbavu, kwa sababu tuko na Wakristo wapumbavu. Ni Wakristo lakini now we want to deal na hii upumbavu. Tunataka kudeal na nini? Upumbavu. Tuone ni nini inafanya mtu anakuwa mpumbavu. Maana nilikuambia upumbavu sio matusi. Hakuna vile unaweza ita mtu pumbavu, hiyo si matusi. Kenye unafanya inasababisha ukuwe mpumbavu. Bwana asifiwe. Kenye unafanya inasababisha unakuwa nini? Unakuwa mpumbavu. Sasa tumeongeleshwa kuhusu wanawali wangapi? Wanawali wangapi? 10. Haleluya. Na katika hao wanawali 10, watano walikuwa werevu na watano walikuwa wapumbavu, na wote ni nani? Wanawali. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba wote walikuwako sawa. Tukitumia lugha nyingine, walikuwako watakatifu. Tukitumia lugha nyingine, walikuwa nini? Walikuwa watakatifu. Wote 10 walikuwa watakatifu. Lakini sasa tulikuwa na watakatifu 5 ambao ni watakatifu wapumbavu, na tulikuwa na watakatifu 5 ambao si wapumbavu. Neno lingine tunaweza sema wote walikuwa safi. Wote walikuwa wasafi. But unajua tuko na watu wamesoma lakini ni wapumbavu. Maana masomo haitoi upumbavu. Na kama masomo inatoa upumbavu, wale wenye hawakusoma wangekuwa wapumbavu. So shuleni hatuendi kutolewa upumbavu, tunaenda kuelimishwa. Na tuko na watu wameelimika lakini ni wapumbavu. Tuko na watu wana nini? Wako na elimu lakini bado ni wapumbavu. Maana upumbavu haitolewi na masomo tunayoenda kusoma shuleni. Hawa wote 10 walikuwa wasafi. Kumaanisha unaweza kuwa msafi lakini wewe ni msafi mpumbavu. Msafi mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. And 5 of them were wise and 5 were foolish. Tuendelee hapo chini, alafu Mungu atukuzwe. They that were foolish took their lamps and took no oil with them. Foolishness iko wapi hapa? Upumbavu wao ulikuwa wapi? Hawakuchukua extra oil. Uwerevu wa wale ilikuwa wapi? Walichukua extra oil, lakini wote walikuwa na mafuta. Wote walikuwa na mafuta. Wote walikuwa na mafuta. Geuka mwenzako mwambie sisi wote hapa tuko na mafuta. Geuka mwenzako mwambie ukiokoka mafuta uko nayo. Lakini sasa uwerevu unakujia kwa kukuwa na extra. Geuka mwenzako mwambie unahitaji zaidi ya kenye uko nayo.
Geukia mwenzako mwambie unahitaji mafuta extra. Ndiyo uko na mafuta kwa taa, lakini unahitaji extra kando. Kwa nini? Maana unasema masaa ya bwana harusi kuja sijui, na hii mafuta iko kwa taa yangu, sijui kama itakaa mpaka arudi, na kwa sababu sijui, taa yangu naijaza mafuta na pia kando nabeba mafuta ingine. Hiyo ndio Kristo inahitajika siku ya leo. Mkristo aliye na zaidi ya kenye yako nacho. Narudia tena, Mkristo aliye na zaidi ya kenye yako nayo. Ni nini uko nayo? Je, uko na extra ya kenye uko nayo ambayo enye uko nayo ikiisha utaongeza na bado uendelee na safari? Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Unahitaji kukuwa na maombi zaidi. Unahitaji kukuwa na neno zaidi. Katika mambo haya ya Mungu tunahitaji kukuwa na zaidi ya kenye tuko nacho, ili ambacho tuko nacho kikiisha tutakuwa na ya kuongeza na bado tuendelee. Sasa bwana harusi alikuja, ndio. Alikuja saa ngapi? Usiku wa manane. Kapatikana watu wamefanya nini? Wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Wakaamka wote, lakini wengine wakapata taa zao zimevaa nini? Zimezima, na wengine wakapata taa zao ziko sawa. Wakawaomba mafuta, wakaambiwa aje? Hii roho ya kuombaomba hakuna hapa, hapa hakuna cha kuombaomba, hapa ni kenye ulijiwekea ikusaidie, kama unapotelea mbali. Lakini wakawaambia pengine kwa maduka pale kuna nini? Kuna mafuta, kimbieni mnunue mafuta. Walipoenda, bwana harusi akafungua mlango, waliokuwa tayari. Pia uwerevu unaletwa na kukuwa tayari. Uwerevu pia unaletwa na nini? Na kukuwa tayari. Bwana harusi alipofungua nini? Mlango. Ni nani walikuwa tayari? Wenye walikuwa na extra oil. Wakafanya nini? Wakaingia. Alafu wakafunga nini? Kisha baadaye wale wakafanya nini? Wakakuja. Walipokuja walipata nini? Mlango imefungwa. Bwana harusi aliwaambia aje? Samahani, sifanyi nini? Samahani, sifanyi nini? Siwajui. Ni nani waliambiwa siwajui? Wenye dhambi. Ni wenye dhambi. Walikuwa wamefanya dhambi gani? Walikuwa wenye dhambi. Sasa unaona, kumwona Kristo sio dhambi peke yake itazuilia watu. Ni nini? Ukosefu wa kujiandaa kutazuilia wengi kumwona Yesu. Haya, nisikilize hapa tena, nisikilize hapa tena. Watu wengi wanajua wenye dhambi, na kila tukihubiri Injili tunasemaga wenye dhambi ndio watafanya nini? Wenye dhambi ndio watafanya nini? Ndio wataenda kwa shetani. Lakini hapa tunaona hawa wapendwa walikuwa safi, walikuwa safi. Shida ni maandalizi. Shida ni nini? Shida ilikuwa ni nini? Shida ilikuwa hawakukuwa ready, hawakujiandaa vizuri kumngojea Kristo. Ukiguswa kidogo umekasirika, umeacha kuomba. You are not ready. Ukiguswa kidogo umeacha kuimba kama ulikuwa unaimba. Ukikosewa kidogo kenye ulikuwa unafanya unawacha kufanya. You are not ready. Chochote tu ukifanyiwa kenye ulikuwa unafanya unawachana. Hii ni ishara ya kutuambia wewe hauyuko tayari kwa kumngojea Kristo Yesu. Sasa swali langu ni hili, je, uko tayari wewe? Je, unazidi kujiandaa? Kwa sasa tuko katika season ya kuendelea kujiandaa Kwa ajili ya kuja kwake Yesu Kristo. Na wewe uko unaendelea kujiandaa. Sasa hivi ni nini twafanya? Hii mikutano yetu ndio twaweka mafuta nyingi, tukue nayo zaidi, tunajiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea katika jina la Yesu, kiwango ambacho umemjua Mungu mjue zaidi ya hiyo, kiwango ya kila kitu vile unafanya, na kuombea ukuwe na extra. Geukia mwenzako mwambie kuwa na extra. Ndio ukikwazwa ile yenye uko nayo kikwazika, unachukua ingine unaweka, unaendelea na safari. Simama juu kwa miguu yako. Nakuabudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Nakuabudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Nakuabudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Inua mikono yako juu, sema nakuabudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Nakuabudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Paza sauti yako, nakuabudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Baba, aha, Baba, wewe ni Bwana anakuinua, inua, wewe ni Bwana wa ninakuinua, Baba, wewe ni Bwana wa ninakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana, ninakuinua Yesu, wewe ni Bwana wa mabwana. Hebu inua mikono yako, inua moyo wako, acha umwabudu Bwana. Mwambie Baba nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mwabudu Bwana. Ndiye Baba, ninakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana, nakuinua. Wewe ni mfalme wa wafalme, nakuinua. Wewe ni mtakatifu, nakuinua. Wewe ni kimbilio, nakuinua. Wewe ni tegemeo, nakuinua. Bwana wa mabwana ni wewe. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Mwambie Baba, ninakuinua kwa sababu wewe ni Bwana wa mabwana. Mwambie Baba, ninakuinua kwa sababu wewe ni mfalme wa wafalme. Baba, ninakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana. Ninakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana. Ninakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana. Ninakusujudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Ninakutukuza, wewe ni Bwana wa mabwana. Nakutukuza, wewe ni Bwana wa mabwana. Baba, ninakutukuza, wewe ni Bwana wa mabwana. Tena ninakuabudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Umenisaidia, wewe ni Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe, wewe ni Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe, wewe ni Bwana wa mabwana. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, mchana wa leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, kwa kinywa changu nasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu. Mchana wa leo Neno lako halitarudi bure juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, bali neno lako litafanikiwa kwa maisha yangu, litafanikiwa, litatenda katika mambo yangu ambayo umelituma kutenda. Ukasema ya kwamba mchanga ni mioyo. Bwana, moyo wangu ni mchanga, neno lako ni mbegu. Lipande neno lako siku ya leo kwa ajili ya mabadiliko ya maisha yangu. Ninaamini kwa mabadiliko kupitia kwa neno lako. Ninaamini uponyaji kupitia kwa neno lako, ushindi kupitia kwa neno lako. Ninapotoka kwa ibada za leo, nitatoka nikiwa nimehuishwa na kuinuliwa. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Takatifu, sema amina. Basi nihakikishie kiti cha mbele kiko na mtu, usiketi kiti cha nyuma.